Wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, tuko kwenye kitchen party cha Jimmy ambaye amemuoa dada yetu Zabia. Bana, tuko na dada yake au ndugu yake naweza nikasema Yvette mwenyewe Mswahili OG. Mambo vipi?
Mambo poa, salama salimini.
Kwa vizuri. Unaona ndugu yetu namwachia anaondoka sasa hivi.
Ndiyo, alishaondoka, maana hii ni chereko chereko. Amekuwa alishafunga ndoa toka tarehe 12 mwezi wa 7 huyu mwaka.
Kwa hiyo mkaamua sasa kuita ndugu na marafiki waje washerekee pamoja.
Ndiyo.
Bana, nimesikia kwamba hii ndoa pamoja na tayari imeshafanyika, lakini imekuwa na tashwishi nyingi sana. Kwa taarifa nilizo nazo kwamba mlikuwa nje ya nchi na familia nzima huku mkienjoy maisha. Taarifa hizo za kweli?
Ndiyo, ni za ukweli, maana baba harusi ni wa Belgique. Baba harusi ni wa Belgique na baba harusi akateremka Burundi. Kuteremka Burundi ndio akajemchukua mke wake, malkia wake, tukamshinikiza mimi mkubwa wake na dadangu mkubwa, tukamshindikiza ya nchi jirani ya Burundi, East Africa. Tumekuwa Tanzania, tumekuwa Zanzibar, tumekuwa na Mombasa na tukamalizia Kampala, Uganda. Yes.
Na lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni nini?
Baba harusi ameamua kufanya honey moon, kusherekea honey moon sehemu zote. Unaona, akupendelea sherehe ishie Burundi, amejikujia mwenyewe ili afurahishe familia. Tukaelekea kule East Africa, tukatembea na mama harusi ameingia Burundi hapo Ijumaa na ndio imekuwa inapati. Yes.
Baada ya kupata story fupi, bana, mimi nataka kwanza, nimeona umevaa nguo mara mbili. Hii ni nguo ya kwanza na nguo ya pili tena. Sasa maana yake nini kuvaa nguo mara pili sherehe moja?
Tumejipanga. Ya, tumejipanga na tunataka kubadilisha ingine ya tatu. Ndio.
Ya tatu sasa hivi tena.
Ndio ya tatu, maana tunataka kimasomaso Jasmine ituingize. Yes.
Kwa hiyo sasa mmeamua kumaliza hela zote, sasa hivi mtabaki na kitu.
Hapana, ni sherehe, ni mdogo wetu wa mwisho, maana tukasema tumfurahishe. Huwa tunamfurahisha mdogo wetu, maana ametufurahisha na yeye, ndio maana sisi tumfurahishe.
Maana ndoa sio kitu mchezo, mimi nawapongeza kama familia.
Asante sana.
Nije sasa kwenye nguo, maana hizi nguo kama ninavyoziona hapa sio mchezo, sio mchezo kabisa. Mara mbili naona kama na sherehe pekee nilivyoiona, decoration, kila kitu, naona mambo ni mazito sana. Hebu tuambie ka story kafupi ya namna ambavyo mlivyoandaa hii sherehe kwa ujumla.
Kwa kweli mimi siwezi nikasema, maana wa decoration iko hapa, Huseni mwenyewe atakuja kusema umeona ukumbi kisi umependeza.
Nimeona.
Unaona, na umeona kisi maandalizi wako wanapata chakula, Mr. Champagne iko anaimba, bendi la Jasmine, na Ijumaa imekuwa inapati. Tumemaliza inapati saa 7 ya usiku. Na Huseni mwenyewe atakuja afu akwambie decoration ya ngapi. Yes.
Njoo kwa upande wako sasa, wewe nataka nijue umevalia kiasi gani?
Wewe kisi unaona tu. Unaona show yangu ni mbovu.
Naona kitu ni kimambo ni mazito.
Aya, wajipe jibu tu katika mavazi. Mimi sio ule mtu wa kusema eti nimevaa kivazi cha milioni ngapi wala ngapi. Nimeenda mimi East Africa. Na East Africa ambapo mimi mwenyewe nimeenda kujiuzia nguo na nimejivika.
Kwa hiyo sio ya hapa.
Nimeenda kujiuzia, nimekuwa Tanzania. Unajua Tanzania ni mji mkubwa. Unajua Uganda ni mji mkubwa, Zanzibar ni mji mkubwa, Mombasa ni mji mkubwa. Ndio maana nimejiendea mimi mwenyewe, tukaenda kwenye honey moon tukajiuzia si wenyewe. Yes.
Hapo mimi nikipiga mahesabu kwa seme, naona pochi hapa, pochi kali kweli. Na nikiangalia na nguo na ile nguo ambayo umeanza nayo, naona nani cheni hapo ni hatari. Kwa mimi nikipiga mahesabu yangu hivi milioni 20 zinafika. Au hizi ni ndogo?
Mimi siwezi nishakwambia mfano. Na hapo watazamaji waangalie wenyewe.
Wametupiga kiumo, umeamua kutudanganya.
Watazamaji wenyewe, nguo ya kwanza nimevaa baze. Nguo ya pili nimevaa hivi na nguo ya tatu msubirie.
Naisubiri.
Asante.
Unamwambia nini mdogo wako huko anapoenda?
Chenye namwambia mdogo wangu, Mwenyezi Mungu amlindie ndoa yake. Mwenyezi Mungu awapatie kizazi chema. Mwenyezi Mungu yani awe na subra kama mama yetu mzazi leo takriban miaka 45 iko katika ndoa, na ile siku tarehe 12 mwezi wa 7 ndio imekuwa sikukuu yao, wanaeneza miaka 45.
Hongera kwao.
Asante sana. Natumai wameona katika TV online, TV Isaac TV vimepita, Sakata TV vimepita. Na leo nikasema plot, mfano mtangazaji lazima awe hapa katika Kitchen Party, kwenye matukio yote.
Bwana, shukrani sana, sasa nikupe muda uendelee na mambo mengi.
Asante sana, maana naona kujibadilisha nguo ya tatu.
Ah, sawa. Bana, pole na mchoko, lakini ni mchoko kweli kweli.
Mchoko sana, maana nimefika Jumatatu Burundi.
Okay.